Ni hali ya wananchi wa mtaa wa Sai na Itua wakiwa katika sintofahamu kubwa mara baada ya watu wanaodhaniwa kuwa ni askari wa Jeshi la Kujenga Taifa kuvamia eneo lao walilopewa na aliyekuwa waziri wa ardhi William Lukuvi miaka 3 iliyopita na kufyeka mazao yao waliokuwa wamelima katika eneo hilo.
Nifika nyumbani pangu, wamenikuta na watoto wangu, wameanza kupiga watoto wangu kwa bila sababu, wanang'oa maharage yangu kwa bila sababu. Nifanye nini mimi? Naomba mnisaidie huo msaada. Mimi nashindwa hata la kusema kwa ajili ya chakula changu, nashindwa cha kusema kwa ajili ya chakula changu. Na watoto wangu nipeleke wapi? Wajukuu zangu nipeleke wapi mimi? Nitakakopeleka hao watoto nitawapeleka wapi? Nipeleke wapi wajukuu zangu? Nipeleke wapi wanyanya zangu? Yani wameniumiza pakubwa.
Kafika kwenye eneo letu hili, mnadai ekari ngapi? 67 ambazo ndio tunazidai. Akasema hii ni mali ya wananchi, mrudishiwe, kwa sababu kilimo imeshindwa kuwarudishia hicho kipande, na hicho kipande toka imeanza imeingia kilimo, imewakuta baba zetu. Sisi tumekulia pale na tunalinda hicho hicho kipande, tunangoja mpaka tumepata watoto, tumekuwa na wajukuu, sasa tumeshazeeka. Sasa watoto wetu wameamua wajenge, na hii shughuli imeanza baada ya mzee Lukuvi kutupea hicho kipande, kutumegea hicho kipande na kuhalalisha kwa kilimo hiki kipande. Hawa watu wangewashtaki kwa sababu mmechelewesha muda mrefu sana bila kuwapa fidia. Sasa natoa maelezo, maagizo kuwa kamishina wa ardhi, ukitoa hiki kipande uwape wananchi, mkurugenzi uwapimie hawa watu. Sasa kilichofanyika hapa, tunaona wanakuja wanajeshi.
Na huku mambo yanazidi kuharibika. Sasa wananchi tumechoka, tunataka tuamue tuchukue jukumu lingine ambalo tunajua sisi wenyewe tujikomboe kwa kivipi. Kwa sababu tulitegemea tulivyolala watapiga simu kumwambia tulia. Siku hiyo ilikuwa ni tatizo Dar es Salaam. Lakini mpaka leo hii hatujapigiwa simu wala hatuambii chochote. Tunachochangaa wanampigia mmoja mmoja. Wewe ni nani? Tunaomba namba, sijui mtupe majina. Sisi majina hatutoi. Wanataka majina ya nini?
Jamani, samani, mimi naitwa Elias Mwakyusa, ndio mwenyekiti wa wananchi wa Sai na Itua wenye mgogoro kati ya taasisi ya kilimo Uyole. Yaliyotukuta haya mpaka vurugu hizi ni kwa sababu ya jeshi iliyoingia kwenye eneo letu iliyorejeshwa na waziri wa ardhi Lukuvi, pamoja kishiriki mkuu wa mkoa wakati wa urejeshaji huo, akiwepo mbunge wetu ambaye ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano Tanzania. Niombe tu kwamba haya yote walishiki viongozi, hata meya wa jiji alikuwepo, mkurugenzi wa kilimo Uyole alikuwepo na watendaji wake, mkurugenzi wa jiji hili la Mbeya alikuwepo na watendaji wake pamoja na diwani. Lakini haya yote yanatokea ni kwamba ni ucheleweshaji wa kamishina wetu. Aliambiwa na waziri kwamba arejeshe hati, asarende kilimo. Sasa hiki kitu waliambiwa watu wawili, mkurugenzi na kamishina, kwamba airejeshe ile hati. Na haya yote yametokea juzi, tunakuta huku wameingia na jeshi kuharibu mazao ya wananchi, wanang'oa mazao haya. Sasa hii inakuwa kama vitisho kutuletea jeshi kwenye eneo letu tulirejeshewa na waziri. Hatujui hili na hili, na hizi vurugu zinaonekana, wananchi wanachukia. Na tumefuatilia kwenda kwenye ofisi za kamishina, ilikuwa ni vurugu tupu, wananchi wameshachukia kwa sababu ni eneo lao. Niombe tu kwamba hili swala utusaidie Rais.
Akizungumza kwa njia ya simu, mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera amesema ametoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya ya Mbeya Mheshimiwa Beno Malisa kwa ajili ya kushughulikia swala hilo.
Jumatatu wameitwa hapo, Jumanne wameitwa na mkuu wa wilaya. Kwa wote wameitwa hapo, watafanya kikao cha pamoja Jumanne asubuhi. Kitu kikubwa ambacho kinafanyika ni hao wameitwa kwa Kwa mkuu wa wilaya Jumanne. Kwa hiyo sijajua kama changamoto ni nini, maanake mpaka tuwasikilize. Kwa hiyo mimi nadhani Jumanne asubuhi wewe ukiwepo pale itakuwa vizuri sana. Na hiyo story yako itakuwa vizuri ukitengeneza wakati kule unakuwa umeshapata kule Itua, alafu unarudi na huku kwa DC na akielezea, basi unaweka hivyo. Sasa kabla hajarekebisha hati owner wa lile eneo ni tayari yao, sasa ndo walikuwa na hati yao. Kwa maana yake ibidi wenyewe wizara zote mbili wakae washauriane. Ndio maana nasema Jumaa ngapi hiyo, kwa sababu nawe kamishna atakuwepo na mtu hatari atakuwepo Jumanne, ili waweze kujadiliana vizuri.